Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo klabu ya Young African wameweza kusaini makubaliano lakini pia na klabu ambayo inapatikana nchini Morocco, klabu ya Raja Club Athletic au Raja Casablanca. Na leo tumeweza kushuhudia mchezo mwingine ambao ulikuwa ni safi kabisa kati ya Namungo FC ya Tanzania lakini pia na Raja Casablanca ya Morocco, ambapo Raja Casablanca wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 katika kombe la shirikisho, na ni mchezo wa nne tukishuhudia Namungo ikipoteza michezo yote minne katika kombe hilo, kombe la shirikisho Afrika. Sasa klabu ya Raja Casablanca imeweza kusaini mkataba na klabu ya Yanga. Nitaomba ujue ni kipi ambacho Yanga Sports Club wamekifanya au ni kipi wamekidhamiria kushirikiana lakini pia na klabu hii ya Raja Casablanca, au niseme klabu ambayo ina historia kubwa ya kisoka hapa Afrika. Habari kamili inapatikana katika ukurasa rasmi wa Instagram wa Yanga Sports Club. Wameposti picha kama ambavyo zinaonekana hapo na chini wameweka ujumbe, wanasema hivi: klabu ya Yanga leo tumeingia makubaliano ya ushirikiano na klabu ya Raja Club Athletic at Raja Casablanca ya nchini Morocco. Ushirikiano huu utahusisha masuala mbalimbali ya maendeleo baina ya klabu hizi mbili zenye historia kubwa barani Afrika. Ya kwamba wataweza kushirikiana katika nyanja mbalimbali za kisoka, lakini klabu hizi ambazo ni kubwa na zenye historia kubwa hapa Afrika. Lakini pia wakaposti picha nyingine tena, nayo inahusiana na kile ambacho wamekifanya siku ya leo. Wanasema hivi: picha za pamoja za utiaji saini na makubaliano na ushirikiano wa klabu ya Raja Club Athletic RS Official ya nchini Morocco. Tumeshuhudia Simba Sports Club majuzi wakisaini mkataba na Vunja Bei, mkataba wenye thamani ya bilioni 2, mkataba ambao Vunja Bei wenyewe watakuwa wanatengeneza jezi na baadhi ya vifaa vya Simba takriban miaka 2. Na sasa Yanga nao wameweza kusaini mkataba na Raja Casablanca kuhusiana mambo ya ushirikiano na mambo mengine kadha wa kadha. Je, unahisi ni wapi ambao wameweza kusaini dili nono ndani ya wiki hii? Ni Simba au ni Yanga? Na unahisi mikataba hii itaweza kuwasaidia vipi Yanga Sports Club ili waweze kukuza soka ndani na nje ya Tanzania? Ni maoni yako tu kwenye upande wa comment section. See you next. Bye bye.